Itatengeneza sasa mazingira mazuri ya matokeo mazuri kwa upande wao, na nikukumbushe tu kwamba matokeo ya leo ya aina yoyote kwa upande wa Njombe Mji yatakwenda kubadilisha pengine msimamo. Itategemeana pia na mchezo mwingine utakaochezwa kati ya Majimaji dhidi ya kikosi cha Wanankurukumbi Kagera Sugar.
Vijana wa Ruvu Shooting ambao wamekuwa na matokeo mazuri kwa michezo kadhaa ya ligi kuu na kushtua wengi, lakini leo hii wako ugenini. Kama wataendelea na utaratibu wao ambao afisa habari wao wamekuwa wakijinadi nao mara kwa mara, tutasubiri na kuona kama watauendeleza, lakini kwa sasa wanakutana na Njombe Mji ambao wanahakikisha wanataka kupambana na kutoka kwenye eneo lile la kushuka daraja ili wajisogeze sogeze juu. Kila mmoja wakiweka pozi la aina yao la kupata picha ya pamoja, kila mmoja amua kuweka utaratibu wake. Ditram Nchimbi akionekana leo ndo captain vikosi vyote kama unavyoona Njombe Mji, hicho kikosi cha Njombe Mji. Mwamuzi anasema subiri, kaa pembeni na wewe kaa pembeni, alafu mimi ndo nitakwambia. Mwamuzi huyo Sudi Lila, Isiaka Mwalilo, kumradhi ni Isiaka Mwalilo ndo iko katikati, kati Sudi Lila ni line 1 na Maulid Makiwa ni fourth official pale kwenye bench. Kikosi cha Ruvu Shooting hakina mabadiliko makubwa isipokuwa tu Saa Hamisi Mcha anaendelea kuaminiwa kuanza.
Kwa wanafunzi hao walikuwa wakisoma, lakini baada ya kuona sasa hatuna kwa kwenda, tumehitimu, jioni tutafanya shughuli, tunafanyaje?
Na mkabumbu ndo limeanza kujua nani atafanya nini. Ruvu Shooting wataendelea na matokeo mazuri ambayo amekuwa nayo kwenye michezo kadhaa, ama Njombe Mji watajinasua kutoka kule chini. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu hapa ni Augustin Richard, tu tayari kukujua. Anaambia vipi ije jaza ndani huku, gonga kichwa kile, lakini anaokoa. Nafasi nyingine tena, akamata goalkeeper Abdalla Rashid, kichwa kile cha David Obashi
Jaribio la kwanza lilikuwa zuri, mara ya pili pia akaenda vizuri, lakini goalkeeper alikuwa sawia.
zoni kule. Mcha jaza ndani huku goalkeeper ile angejilaumu kwa sababu mpira haukuwa na nguvu yoyote ya kumsababisha yeye kuutema David Kisu. Wantu nzuri ile kwa Adamu. Abdurahmani Musa anaingia nao nzuri maridadi ile. Abdurahmani Musa jaza ndani huku, toa nje Isa Kanduru. Goal kick. Na uongezea kasi uende mbali zaidi. Haya, mmoja kwa mmoja nafanya nini? Makwaya na Ditram wameongezeka. Ditram Nchimbi, lile ni fataki, lile ni fataki. Alikuwa akiuchezea chezea Damas Makwaya, nikasema yeye na Ditram. Hatimaye Ditram Nchimbi anawatanguliza wenyeji, anaweka kimiani Njombe Mji goli moja.
Yes.
George Amani, Kanduru na Mwangosi hawaachane, anaambiwa upige. Mcha jaza juu juu huku, gonga, goli maridadi. Ni Baraka Mtui yule, nilisema tu kwa vimo vyao pale, nikamtaja na yeye. Wanasawazisha Ruvu Shooting, Ruvu Shooting wanasawazisha. Piga nguya mbele kule, wameacha udunde. Isa Kanduru naambua tayari kisha kuzidi. Amani George Ndosha Awadhi Salum, cheza uzuri Msala, nafasi ile, jaribu shuti la moja kwa moja, goal kick.
Bado hesabu za Ruvu Shooting ni zile zile, kana kwamba hawataki hivi, lakini anavyokwenda kufanya lile amuzi la kwamba sasa nakwenda kumtazama David Kisu uko wapi.
Karejea tena Mcha Hamisi, imeombwa pembeni, kuna George Amani kapanda mbele, beki ule, jaza ndani kule, na cheza uzuri goalkeeper David Kisu. Kwao wao sasa, lakini imeishia njiani. Mustafa Bakari piga ndefu kule, Zahiri na Nchimbi, Ditram Nchimbi jaza ndani kule na kwa maridadi, bado namna gani David Obashi Goal kick.
Hakutulia wakati wa kupiga mpira ule. David Nakpa hesabu zake alizikadiria kwamba angeweza kutumbukiza moja kwa moja nyavuni, lakini guu lake alikutengamaa sawa sawa.
Mchezaji jezi namba 21 ana ameingia, ni Kibabage alikuwepo. Jezi ndani, mchezo ukabadilisha jezi, michezo kadhaa alikuwa akivaa jezi namba 3.
Naam, sasa kabadilisha,
Naona kavaa jezi namba 21 Nickson Kibabage. Kona kielekezwa kwenye lango la timu ya Ruvu Shooting, kienda kuchongwa na Rafael Siame. Anaambiwa apige Rafa. Jaza juu juu kule. Gonga! Goal! Jimmy Shoji Mwaisondola. Jimmy Shoji Mwaisondola. Ile kaisondola kweli kweli mpaka kwenye nyavu.
ni mzuri pia kwenye kupiga vichwa.
Cheza maridadi Akilimali. Kweli Akilimali kacheza kwa akili. Nafasi nzuri sasa ile. Kanduru amlaumu nani?
Ile sasa ni fantastic save. Ipiga ya kwanza kaiondosha, ya pili kaichukua moja kwa moja, lakini nagulia maumivu kana kwamba
Kanduru anaenda kuuliza kuna nini? Kwa Shabani Msala kwa na Kanduru gongeana zile.
jaribu kupiga Kanduru, lakini goalkeeper kakaa uzuri kuhakikisha kwamba hauleti madhara kwa upande wa Njombe Mji, walau kusukuma dakika ziweze kusogea mbele kwa magoli hayo 2-1. Mlinzi huyo wakati ikitokea kule Nigeria,
Dita Nchimbi cheza maridadi sana ile. Diti! Mpira umekaa vibaya. Ile imeonekana dhahiri bahati mbaya. Sasa
hesabu zake zilikuwa sawia, lakini
anatolewa kiungo mkabaji, anaingizwa beki wa kati.
naam, ni wazi kwamba mwalimu sasa ameona kwamba pengine goli mbili zinatosha.
Zake mbona siwaoni? David Obashi karejeshewa tena. Diti ameiomba kwa mbele, imemfikia Nchimbi, jaza ndani huku. Nimekutana nao tena, nafasi namna gani Obashi?
Mwalimu naye amegundua namna
Na ishara ni mshindi.
ya kutengeneza mashambulizi, lazima tuanzie eneo la katikati. Hivi sasa anaongeza mwingine katika eneo la ushambulizi kutokea katikati, akiamini kwamba anaweza kufanya jambo.
Anaambiwa taulo.
Taulo
Alikuwepo wakati anaambia vipi kwa hapa nikiweka taulo vipi? Hapa litazuia goli, anaambiwa hapo haina shida.
hapa fresh
Limewekwa pembeni. Anaambiwa liweke chini.
anazuiwa kwenda kutoa taulo lile, na anapata ukakasi kidogo kwenda kulitoa taulo. Hii sasa ni mechi ya tatu.
Ni kuwatoa tu mchezoni, taulo halina lolote. Mfanye mazoezi, timu nzuri, naogopa taulo. Haya, mpira ukiwa unaelekezwa Ruvu Shooting.
Hivi ndivyo vichwa vya Tanzania wengi, lakini pia duniani mara kadhaa tunadhani na kuwa na mashaka na baadhi ya vitu.
Naondoshwa bado. Alitishia vizuri ile. Sijui akafanya nini. Jaza nyingine ndani huku. Anaondosha bado nafasi ile kwa Ruvu Shooting. Papatu papatu namna gani Adamu. Anaondosha Mwaisondola. Ditram anaikimbilia. Ameikosa.
Shambulizi zuri wamelifanya Ruvu Shooting, lakini mipango ikawa si sawia ama haikutakiwa na walinzi wa Njombe Mji.
Ushindi una raha yake wakati mwingine. Cheza maridadi sana Inshallah Juma. Mmoja wa vijana wanakuja vizuri kwenye kabumbu au soka la Tanzania. Wanaanza kupatapata nafasi.
Naam.
Kwa ambao tunafuatilia kombe la shirikisho tunafahamu. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Njombe Mji sasa wanajitahidi, wamejitutumua. Wamejitutumua kuweza kujinasua kwenye lile janga la kushuka daraja. Kwa lugha ya Kiingereza cha mtaani wanasema wamejitutushuga Kenya. Wamejitutumua na kupata alama tatu.
Ili watoke kule chini wakiwaacha Kagera kule wanapambana na wenzao ambao wako chini.
Maji Maji wanalizombe.
Kwa hiyo atakuwa shughuli ni ya kwao. Na
Sisi ni soka, burudani inaendelea.